Ya pili ya maisha ya Sultani wa Brunei, na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo, na haya ni matukio ya familia hii. Tukio la kwanza, familia ya sultani huyu ni maarufu kwa kuoana wenyewe kwa wenyewe. Tukio la pili, utawala katika nchi hii unamilikiwa na familia moja tu, na hili limedumu kwa muda wa miaka zaidi ya 500. Tukio la tatu, ufahari wa maisha na kupenda starehe kulifanyika sambamba na kaka yake wa damu aliyefahamika kama Prince Jefri. Tukio namba 4, sultani huyu anamiliki zoo ya wanyama yenye chui 30 na wanyama wengine adimu duniani kama falcon, flamingo, ambapo wamefundishwa vyema na wana uwezo wa kuendesha baiskeli, kucheza basketball, kuimba, kuzungumza na kuwaiga wanyama wengine. Hutumia zoo hii katika kuwaonyesha wageni wakubwa wanaotembelea nchini humo. Tukio namba 5, wengi walishangazwa na maamuzi yake aliyoyachukua miaka kadhaa nyuma kwa kumwadhibu kaka yake, haswa katika tabia yake ya ufujaji wa pesa za umma. Tukio namba 6, miaka ya 1980 mpaka miaka ya 1990, Jefri alikuwa akitumia pesa pasipo kifani, na wakati huo alikuwa ni waziri wa fedha, hivyo ilikuwa rahisi kwake kuchukua kiasi chochote alichokihitaji. Tukio namba 7, alifukuzwa katika ngazi ya uwaziri mnamo mwaka 1997 mara baada ya kukwapua kiasi cha dola bilioni 16. Jefri alimiliki vito na vitu vingi vya samani. Mfano, alikuwa na majakuzi mengi sana ya kuogelea ambayo yalitengenezwa kwa dhahabu pekee, masanamu kadhaa ya flamingo yenye kutengenezwa kwa dhahabu, helikopta, ndege na magari ya kifahari na boti iliyoitwa Tist. Inasemekana ilichukua siku 6 tu kuweza kufanikisha kuuza vitu vyote vya thamani zaidi ya 1000 vilivyokuwa vikimilikiwa na Bwana Jefri ambaye alikuwa ni ndugu wa Sultan. Mwaka 1998, Miss aliyeiwakilisha Marekani katika mashindano ya umisi wa dunia alijaribu washtaki Sultan Bolkiah na kaka yake Prince Jefri pasipo mafanikio. Sababu ya kuwashtaki ilikuwa ni kitendo cha wao kumlazimisha kukaa mwezi mzima ndani ya harem katika mazingira ambayo hayana ubinadamu kabisa. Na CNN iliripoti kwamba kesi hii ilifutwa kwa vile mahakama iliwapa kinga sultani na kaka yake, na hata wao wenyewe walikataa katakata na kukana kuhusu kumfahamu binti huyo. Mnamo mwaka 1997 Bolkiah akawa waziri wa fedha baada ya kumfukuza Jefri ambaye ni kaka yake na yeye kuwa waziri wa wizara hiyo muhimu. Kuanzia miaka 1980 mpaka miaka 1990 alipoteza taji la kuwa tajiri kuliko yoyote duniani miaka ya mwishoni wa mwaka 1990, huku Bill Gates akilitoa taji hilo. Na mchezo wa kuoa wanawake kisha kuwataliki ndio uliokuwa ni mchezo pendwa wa sultani huyu. Mwaka 2003 sultani alikasirishwa sana na habari za mkewe baada ya kumwaibisha sana, na aibu yenyewe ilikuja pale mwanamke huyo alipodhulumiwa kiasi cha dola milioni 2.7 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 6 milioni 262 laki 269 elfu. Mwaka 2005 Sultan akaoa mke wa tatu ambaye alikuwa ni mtangazaji kutoka kituo cha television cha Malaysia aliyeitwa Bi Azrinaz Mazhar Hakim. Kiumri, Sultani alikuwa amemzidi miaka 33 na waliachana rasmi mwaka 2010. Sultan ameshajinunulia zawadi ya ndege aina Boeing 747 mara kadhaa, huku akimnunulia binti yake ndege aina ya Airbus A340 kama zawadi ya birthday. Kubwa kuliko zote ni kinyozi anayetumika kumnyoa nywele zake.
Ni kinyozi mmoja tu ambaye analipwa fedha nyingi kuliko kinyozi yoyote duniani. Humnyoa sultani huyu kwa kiasi cha dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 46 za Kitanzania. Kila anapomnyoa hulipwa pesa hiyo. Kinyozi huyu anatokea Uingereza, husafiri kila baada ya wiki 2 mpaka 3 kwenda kumnyoa sultan. Zaidi, hupandishwa kwenye ndege daraja la kwanza kwa gharama kama dola 12,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 27 za Kitanzania. Na hiyo ndiyo historia ya Sultani wa Brunei. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa, ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori nzuri na za kustaajabisha ambazo hukuwahi kuzisikia na hutozisikia sehemu yoyote.